Upigaji kura umeanza katika kituo hiki na vingine vichache ambavyo tumevitembelea, lakini umechelewa kwa kweli kwa kama masaa 4 hivi, na hiyo ni sababu ya matatizo ya kiufundi ambayo wameyaona hapa au wamekuwa nayo wameyapata katika vituo hivi katika mashine zile za kupigia kura. Sasa haijulikani bado tatizo lilikuwa ni nini. Hata tulipowauliza maofisa asubuhi ile kwamba tatizo lilikuwa nini, na wao walisema kwamba hawana uhakika. Watu wengi hapa wameunganisha tatizo hilo labda na kufungwa kwa mtandao hapa Uganda, lakini siku 2 zilizopita, siku ya Jumanne, wakati mamlaka ya mawasiliano hapa ilipotangaza kufunga mtandao, ilihakikishia watu kwamba huduma za muhimu kama hii pia kwamba isingeweza kuathirika, lakini sasa tunaona kwamba wameathirika kwa namna moja au nyingine, hata kama hatuna uhakika tatizo kama linahusiana na mtandao kwa kweli. Sasa kuchelewa kwa kuanza kupiga kura kumeathiri upigaji kura. Kuna watu ambao walikuwepo hapa tangu saa 12, lakini sasa imebidi waondoke warudi kuendelea na shughuli zao kwa sababu haikuwa inaeleweka hasa tatizo hilo lingeendelea kwa muda gani. Sasa watu au wapiga kura hapa wameambiwa waendelee kupiga kura kawaida tu na bila kutumia mashine. Uganda leo wanapiga kura na kuna wapiga kura halali kama milioni 20 hivi ambao wanatarajiwa kupiga kura leo wakichagua rais pamoja na wabunge. Sammy Awami nazungumza kutoka Kampala, Uganda.